Mikakati ama misingi ambayo Bwana ameenda na kuiweka chini ya jua kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda tukapate kwenda na kurudi nyuma na kuangalia jambo moja, na jambo hili ni wakati tunaposoma katika kilio cha wana wa Israeli wakiwa katika nchi ya utumwa ya Misri, tunaona mahangaiko na kilio ambacho Mungu aliweza kukisikia. Na hata asubuhi ya leo tumeenda na kuimba ya kwamba Misri sitarudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa roho, Misri imeenda na kuwakilisha dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Na nchi ya Kanaani imeenda kuwakilisha ufalme mpya ama uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika nchi ya Misri unapotoka, imefananishwa nchi ya Misri ni utumwa, ni shida. Lakini katika nchi ya Misri kunazo nyama na kunayo matikiti maji. Bwana Yesu asifiwe. Katika ule utumwa, wale walikuwa katika utumwa walikuwa hawakuwa huru. Lakini walipotoka na kwenda katika nchi ya uzima wa milele, nchi ya Kanaani, nchi hiyo iko na maziwa na asali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika hii nchi ya asali na maziwa tunaambia iko na majitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii nchi ambayo iko na majitu, sisi ambao ukiwa duniani basi uko Misri. Bwana Yesu asifiwe. Na zawadi ambayo unapata ukiwa katika Misri ni wokovu. Maana Biblia inasema katika kitabu cha Yohana mlango wa kwanza inasema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo zawadi ambayo unapeana wa dunia ama ulimwengu ni wokovu. Na ukishatoka katika dunia umepokea wokovu, unaingia katika uzima, nchi mpya. Bwana Yesu asifiwe. Unatoka katika ulimwengu unaingia katika ulimwengu mpya, nchi ya Kanaani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii nchi ya Kanaani imeenda kununuliwa na Yesu. Unapomkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako kuwa Mwokozi wa maisha yako, unaingia katika ulimwengu, unaingia katika nchi ya Kanaani, nchi ya maziwa na asali. Na unapoingia katika hii nchi, anakuambia kwamba kule nimekupa zawadi ya wokovu, lakini ukiwa katika hii nchi ninakuongezea zawadi nyingine ambayo ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hizo vitu ambavyo anakupa, anakutayarisha ni kwa sababu gani? Katika hii nchi ya uzima kunao majitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama sivyo kina nani wanatuambia kwamba walipoenda kuangalia ile nchi waliambiwa kwamba iko na majitu. Ni watu ambao wanasema ya kwamba walionekana kama panzi. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu unapookoka, hapa katika ulimwengu huu mpya, maisha ya wokovu, kunayo majitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya majitu amekupa uweza wa Roho Mtakatifu ili ukaweze kuyashinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo bila Roho Mtakatifu haya majitu hutayaweza kuyashinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fungua pamoja nami katika kitabu cha Yoshua 1 mlango wa 8, aliye na Biblia ya Kiswahili ataenda na kunisomea. Yoshua 1 mstari wa 8. Naomba tukapate kwenda na kutembea pamoja. Haya ni maagizo ambayo tunaenda kupeana katika, maana sasa wametoka katika nchi ya Misri. Musa naye pia ameondoka. Musa ameenda na kuchukuliwa na Mungu, na sasa wanaingia katika nchi mpya, nchi ya maziwa na asali, nchi ambayo mimi na wewe tuko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nchi ambayo sisi hatufai kutamani nyama na matikiti ya Misri. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Tuko huru sasa, sisi si watumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa duniani wewe ni mtumwa wa dhambi, na hata ukiona yale mambo, maana duniani utapewa chakula, utakula nyama, utakula matikiti, mambo mazuri utapewa yale ambayo, lakini huko wewe ni mtumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauna uhuru, lakini katika wokovu wewe uko huru, na hapo unafurahia maziwa na asali. Bwana Yesu asifiwe. Aliyepata mstari wa 8 na wa 9.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo Fanikisha njia zako, kisha ndipo utakapostawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juma hili limefika mahali nikakosa maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kwa sababu sikuwa na maneno ya kusema mbele za Mungu, lakini neno hili likanishangaza. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba maneno mengi ninayonena mbele za Mungu hayana uzito wowote, maana hajaandamana na yale Bwana ameenda na kusema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wasomi wanatuambia katika kitabu hiki cha Biblia vile kilivyo kiko na ahadi zaidi ya 14,000. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, ukiwa unaomba wewe unaomba ahadi gani? Wajua ahadi ngapi katika hiki kitabu ambacho unaweza simama mbele za Mungu ukadai? Tunapoomba ni kana kwamba ukipelekwa kotini pale unahukumiwa na sheria, na katika ufalme wa Mungu unaoperate na principles. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni ngapi unazozijua? Yeshua anaambiwa ya kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, ukitafakari usiku na mchana, kuzitenda sheria zake zote. Bwana Yesu asifiwe. Sheria, kitabu hiki cha Torati, yani sheria za Bwana, ukiwa katika ufalme, huu ufalme uko na sheria zake, ukapate kwenda na kuzijua na kuzitafakari usiku na mchana. Wajua ngapi? Ukiwa unaomba umetafakari ngapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anasema hapo chini ya kwamba ndipo utakapofanikiwa na kustawi zaidi. Yeshua anaongoza wana wa Israeli ambao wanaingia katika nchi ya ahadi, na anaambia kwamba hii nchi ya maziwa na asali, ili ukaweze kufanikiwa na kustawi mpaka zaidi, ni lazima ukaweze kuishika kitabu hiki cha Torati, kukitafakari usiku na mchana. Mpendwa, haijalishi utaomba mara ngapi, haijalishi utalia mara ngapi, kama hiki kitabu hakiko ndani yako, kama hauzijui hizo ahadi, hakuna chochote utakachodai. Huo ndio ukweli mchungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumelia tukaita na tukaita na tukaita, lakini tunaona kana kwamba we are marked on the same position, lakini ni kumbe ni sheria za Bwana hatuzitafakari usiku na mchana. Si moja, kitabu hiki cha Torati anaambiwa kisitoweke kinywani mwako. Kikiwa hakijatoweka kinywani mwako, basi hautatenda, hautatafakari shida, hautatafakari mambo ambayo ni tofauti, hautatafakari. Maana amesema usiku na mchana ukitafakari hiki kitabu, ndipo utakapofanikiwa na kustawi zaidi. Mpendwa, umestawi, umefanikiwa zaidi. Turudi pamoja nami tukaweze kukitafakari hiki kitabu cha Torati, tukapata kwenda na kuzijua hizi sheria za Bwana. Anasema ya kwamba nimewapa msaidizi, na huyu msaidizi atawaeleza kweli yote. Akiwa ndani yako atakueleza kweli yote, na hii kweli basi, ukitaka kustawi na kufanikiwa ni lazima ukapate kwenda na kuishika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma nami katika kitabu cha Deuteronomy, kwa Kiswahili inasema
Kumbukumbu.
Kumbukumbu la Torati 28. Kumbukumbu la Torati 28. Leo tutasoma sana, maana nataka tuone kitabu cha sheria, kitabu cha Torati. Bwana Yesu asifiwe. Hiki kitabu nataka tukapate kwenda na kukijua, ili kwamba ukianza kuomba unajua unaomba nini. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unaomba unajua ninaomba nini na nadai haki yangu ama mimi nimepotea. Bwana Yesu asifiwe. Nisome kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya.
Hebu anza, nataka kila mtu akapate. Hebu fungua masikio yako, fungua masikio yako. Wacha tusihubiri leo, wacha tukasikie kile anachosema Bwana wa majeshi. Si neno langu hapo, ukisimama ukidai, maana ni yeye amesema, si mimi.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Na baraka hizo zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Zitabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kuwapiga mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana atayamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha haya ambayo tunaishi yamefananishwa na nchi mpya, nchi ya Kanaani. Na anasema ya kwamba utakapotia kuisikia sauti ya Bwana, amesema haya mambo yote yataenda kuambatana na wewe. Haya mambo hayataweza kuandamana pamoja nasi, maana hatujaweza kuiweza kuitii sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Labda hata hiyo sauti ya Bwana hatujapata kwenda na kuisikia. Asubuhi ya leo anasema ya kwamba utakapoenda na kuitii, unatii nini? Sauti ya Bwana, ya kwamba utakapokwenda na kuishika kitabu hiki cha Torati, ukitafakari usiku na mchana, baraka hizi zitaenda na kuandamana pamoja. Atakubariki mjini na hata mashambani, ataenda kuwalinda na watoto wako, ng'ombe zako zitaenda na kuongezeka. Yaani ya kwamba watu wakitaka kukupiga wao wataenda kuja kwako kwa njia moja, lakini atawatawanya kwa njia nyingi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ataenda kuhakikisha ya kwamba anaenda kukubariki katika nchi ambayo anaenda na kukupa, nchi hii ambayo ni ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kwa sababu ya jambo lolote utakaloenda na kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kwa sababu, ni kwa sababu umeenda na kutii one principle ya kwamba utaenda na kuzitii sheria za Bwana na kuzitafakari usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakapoenda na kuzitii na kuzitafakari usiku na mchana, unapozitafakari usiku na mchana, hata maombi yako hayatakuwa ya kuomba kutapatapa, bali utakuwa unaomba kulingana na yale na sheria za Bwana ambazo ameziweka ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isaia 58 Isaia 58 kuanzia mstari wa 8, kuanzia mstari wa 6. Hebu soma kuanzia mstari wa 6
Je, saumu niliyoichagua
mpaka 12.
siyo ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Je, siyo kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi, umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma, ukulinde. Ndipo utaitwa na Bwana ataitika, utalia naye atasema, mimi hapa. Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu. Na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyosetwa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani, na ikiwa chako kitakuwa kama adhuhuri. Naye Bwana atakuongoza daima, atashibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako, nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji, na kama chemichemi ambayo maji yake hayapunguki. Na watu wako watajenga mahali palipo ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka, na mwenye kurejesha njia za kukalia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika misingi ambayo Bwana ameenda na kuweka, tumeona ya kwanza ni kulitafakari na kuliweka neno, yaani kulisoma, kulijua na kulitafakari neno la Bwana usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
La pili ni kwamba ameweka kigezo kingine ni kufunga na kuomba. Kwa nini ufunge na kuomba? Ni kwa sababu amesema ya kwamba unapofunga na kuomba, ya kwamba amekusudia ya kwamba kuweza kuwafungua katika minyororo, kuweza kuwapeana haki, kuweza kuwaweka waliofungwa wakawa huru. Bwana Yesu asifiwe. Kupeana chakula, Bwana Yesu asifiwe. Kukumbuka ya kwamba kuwajali, unapofunga na kuomba unawajali wale maskini. Bwana Yesu asifiwe. Na unapowajali wale maskini, hata wale wa nyumba yako, wale wa ukoo wako, wale wa karibu na wewe, hautawatupilia mbali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unawapa chakula wale ndugu zako, wazazi wako, baba yako, mama yako, ndugu zako, usiwanyime chakula unapokuwa unafunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mjali yule ako na njaa, mvike yule ambaye hana mavazi, mpe mavazi. Naye Bwana anasema ya kwamba unapofanya hivyo, basi mimi nitafanya nini? Mstari wa 8 nasema
Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi.
nuru yako itakapopambazuka ing'are kama asubuhi.
Asubuhi.
Yaani wewe unapofunga, aseme ya kwamba ufunga na usikule chakula ujiwekee cha kukula jioni. Hapana, mjali yule mnyonge, mjali yule ako na njaa, mjali yule ambaye hana nguo, mvike, kwa sababu unafunga na kuomba. Ya kwamba wakumbuke watu wa jamii yako, usimsahau mama yako kumtumia kitu. Ile pesa ambayo ulikuwa umekuzuia usikule lunch, ufunge na kuomba, hebu iweke pamoja kwa wiki mbili ukifunga. Lakini sasa hebu mtumie mtu wa jamii Ndipo nuru yako itang'ara kama jua la asubuhi. Na vidonda, nasema hapo, na vidonda vyako kama jua la asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee hapo mstari wa 8, endelea.
Na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde.
Anasema ya kwamba utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu endelea hapo. Alafu
Ndipo utaitwa na Bwana ataitika.
utaita Bwana ataitika. Yaani tunamwita Mungu kwa kivipi? Kwa kuomba. Ukimuomba Mungu ataitika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haitiki kwa sababu gani? Hatuwezi, nuru yetu haing'ai, kuna giza limetanda, haing'ai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inafaa kung'ara. Endelea hapo.
Utalia nawe atasema, mimi hapa.
Utalia, ukilia tu, ukiinua sauti yako ya kilio, atasema mimi hapa.
Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako,
Ukiondoa nira, vifungo yani visiwepo kati yako,
wala kunyosha kidole,
wala kunyosha kidole, usimlaumu mtu
wala kunena maovu.
wala kunena maovu. Yaani usilaumu wala kunena maovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko pamoja nami, usinene maovu wala usinyoshe kidole, ijapo umekosewa, ijapo unajua hali ile, ijapo unajua ni yule mama, ijapo unajua ni yule jirani, usinyoshe kidole chako wala usilaumu. Usilaumu mtu ati ni kwa sababu ya mtu fulani ama kwa sababu ya mtu fulani. Hebu endelea hapo.
Na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako,
Ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako
na kuishibisha nafsi iliyosetwa,
na kuishibisha nafsi iliyosetwa, yani
ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani.
ndivyo nuru yako itakapopambazuka gizani. Tutakapofanya hivyo mahali hapa Vikwatani, nuru yetu mahali hapa giza hii hapa ni watu wa dunia, watu wajaokoka, wala watu wamjui Mungu, nuru itaangaza kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu endelea.
Na ikiwa chako kitakuwa kama adhuhuri, naye Bwana atakuongoza daima.
Naye Bwana atakuongoza daima. Nani hapendi kuongozwa na Bwana? Kila jambo ufanyalo yani unaongozwa na Bwana. Yaani lolote ufanyalo Bwana anakuongoza tu.
Ataishibisha nafsi yako mahali pasipo na maji.
Ataishibisha nafsi yako mahali pasipo na maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mvua inyeshe katika dunia, kufanyike nini, kuwe na korona, kuwe nini, anaishibisha nafsi yako. Wewe hautalia na njaa. Kwa sababu gani? Ulipokuwa umefunga na kuomba, ulimkumbuka yule mnyonge, ulikumbuka jamii yako, ulimvisha yule maskini, ulimvisha yule mdhaifu. Hebu endelea.
Na kutia nguvu mifupa yako, nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji,
Mifupa yako, yani mifupa yako, the fabrics of your body, yani magonjwa hayatakuwa kwako. Utakuwa kama bustani, utakuwa unameremeta, unang'ara. Watu wakikuangalia hivi wanakutamani, ni kwa sababu utukufu na heshima zinaandamana pamoja na wewe.
na kama chemichemi ambayo maji yake hayapungui.
Maji hayapungui, chemichemi ya uzima haipungui. Yani wewe ni maji ya uzima nachemka. Yesu anasema kwamba utakapoyanywa maji haya hautaona kiu tena. Sasa unakuwa chemichemi ya maji ya uzima.
Na watu wako watapajenga mahali palipo ukiwa, utainua msingi ya vizazi vingi. Nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka, na mwenye kurejesha njia za kulia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaitwa mtu wa kurekebisha vizazi Na vizazi vitakuita, utakuwa na something ambayo utasimama nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ninyi unatembea pamoja nami, tunataka kuweka misingi ambayo Bwana ameenda na kutoa tukiwa chini ya jua. Hii misingi Bwana anasema ya kwamba ili mwaka huu ukaweze kuwa mwaka wa kuangaziwa, angazia hizi vitu ambazo anakupa siku ya leo, ya kwamba la kwanza, neno la Bwana, neno hili la Torati lisipungue kinywani mwako usiku na mchana, unatafakari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unapofunga na kuomba, wakati tulisoma hicho kitabu cha Isaia 58 hapo nyuma inaonyesha vile nyinyi mnapofunga na kuomba, vile mnabebesha watu mzigo, lakini ile mfungo ambaye ametuambia pale, anataka ya kwamba unapofunga na kuomba wakumbuke, walishe walio na njaa, wakumbuke watu wa nyumba yako, wavishe wale ambao hawana mavazi, yaani wakumbuke, wajali hao. Ndipo haya mengine yataambatana na wewe, ya kwamba maana amekusudia kwamba unapofunga na kuomba, ya kwamba the main reason ni kuweza kufungua vifungo vya watu waliofungwa, waliowesetwa wawekwe huru. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ni msingi mmoja uliothabiti wakati tunapokuwa chini ya ufalme huu wa Bwana Mungu wa majeshi, ndipo baraka zote zitaandamana pamoja na wewe.
Amen.
Yale yote tunayolia nayo, yale yote tumemwomba Mungu, si kwa sababu tufanywe maombi, hapana. Si kwa sababu tufanywe ibada, hapana. Si kufanywe ibada. Bwana anasema ni ukalitafakari na kuliweka moyoni mwako neno la Bwana usiku na mchana, ambayo hutaki kufanya. Ndio maana unalia ukidhani ni maombi unahitaji. Hauhitaji maombi, wahitaji hii sheria ya Bwana ukaijue, ukaitafakari usiku na mchana, ukazijue ahadi za Bwana. Wakati unapoomba unazidai mbele za Bwana, lakini wewe unajua ahadi ngapi? Hata sasa ukaanza kuomba, waweza dai ahadi ngapi kwa Bwana Mungu wa majeshi, ambao waitisha hata kule ambapo hutaweza kwenda na kutimiza. Kabla hujatimiza, Bwana anasema ya kwamba atakuwa ametenda, maana ameenda na kutenda kama vile yeye ameenda na kuweka katika sheria yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana unapoitafakari usiku na mchana, hivyo unajua siri za mbinguni, unajua yale ambayo yamefichwa kwa watu wa dunia. Yesu anaambia wanafunzi wake, mmejaliwa nyinyi kuzijua siri za mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchana wa leo utakapoenda na kulitafakari neno la Bwana usiku na mchana, utazitambua siri za mbinguni, nazo zitaenda na kukufanikisha, nazo zitaenda na kukuimarisha, nazo zitaenda kukufanya ukaweze kuwa tunu, ukaweze kuwa kama chemichemi, shamba ambalo linatoa maji kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapofunga, tumekuwa tukifunga vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Tunafunga na tukimaliza kufunga, hata kile ambacho tulikuwa tumesaza hatukupeana majirani hata chakula, hatukuvika wale ambao hawana nguo, hatukujali watu wetu, wazazi wetu, ndugu zetu, wale wa karibu na sisi, hatukuwajali. Hili neno litatimia kivipi? Mama yako analia na njaa, mama yako analia hukuweza kumkumbuka, baba yako hukuweza kumkumbuka, anti yako alipokuomba chakula ulisema huna, na wewe ulikuwa umefunga na siku hiyo hiyo chakula ukaireserve for the next meal. Bwana Yesu asifiwe. Sivyo Bwana anavyotaka. Na msingi wa tatu, ninaomba mmoja nisomee katika kitabu cha Malaki. Ukipata ule mstari unasema ya kwamba mnaniibia mimi, na mnauliza tunakuibia kwa njia gani? Mwanadamu anaweza kumwibia Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Mstari wa 8, Malaki mlango wa 3 mstari wa 8 unasema ya kwamba, ama tuanzie hapo juu. Mstari wa 8, acha tusome mstari wa 8 na wa 9. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini nyinyi mnaniibia mimi. Lakini nyinyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, naam mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliyeshikilia amepata, ashikilie hapo hapo. Mstari wa 8 na wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Ni one of the principles for us ya kwamba tukaweze mwaka huu tukapate kwenda na kuangaziwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ameweka ya kwamba tukaende na kwenda na kutoa zaka na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotoa zaka na sadaka, tunamwona Kaini na Abeli hawakuweza kuwa na mtu yote kumhubiria, kumwelezea, kumjulisha, lakini kwa sababu walikuwa na nafsi ya Mungu, waliumbwa kwa mfano wa Mungu, wakaamua kumrudia Mungu na wakaamua kwenda kutoa mazao yao, wakaamua kwenda kumtolea Mungu. Mmoja akatoa yale mazuri na mwingine akaenda kwa mzaa mzaa akatoa chochote. Bwana Yesu asifiwe. Tazama, Adamu alipokosea aliambiwa nini? Akiwa katika shamba la Edeni alikuwa anakula na kunywa bila, alikuwa anakula bila kula na kunywa katika shamba la Edeni bila jasho. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa hafanyi kazi, kazi yake kula na kunywa, hatoi jasho. Lakini alipokosea aliambiwa kwamba umelaaniwa, na chochote utakachofanya utaenda na kulima, utaenda kulima, na chochote utakachokula utakula kwa jasho. Bwana Yesu asifiwe.